Nilimpenda mimi Alikiba na Ali alikaa kwangu, mimi napanga chumba. Muulize Lulu, sasa hivi ni mke wa Majizo. Muulize Jackie Wolper, Issa ni nani? Lulu aliibiwa simu kwa show ya Nature hapo Diamond, mimi ndo niliendea simu. Wauni kama sita, mimi ndo niliendea simu. Mimi silewi bro. Mimi nikiwa sehemu na moto nisilewi. Love tu. Show ya kwanza ya Ali anakwenda Mwanza, alivaa suti yangu ya mchele mchele. Lakini ndo msanii, ndo ndugu yangu kwenye familia aliwahi kulipa hela kodi Alikiba. Iko wazi hivyo. Na mimi nasemaga ndo msanii aliwahi kulipa hela kodi kwa familia yetu yote, Alikiba. Yeye ndo msanii nilomsaidia sana, ila hakujua fadhila yangu. Niliamua nikae kimya nichore. Ila ndo msanii ambaye alinipata Alima 2013 na 12 alipata skendo kama yangu. Mimi ndo nilipata tabu kakari yako kuizima. Kipindi kile ndugu yangu hamna mambo ya Instagram, hamna nguvu sana kama sasa hivi. Nilizima, nilizima, nilizima kila sehemu, natembea makundi, mtaa naizima, ambia ale kwa hivyo, ale kwa hivyo, kwa hivyo. Ila hali hajui mimi niliumia hivyo kwake. Ndio maana nikaamua nimpende Simba. Na kwa nini nilimpenda Simba? Ni baada ya show ya kwenda kumpiga Simba mawe. Nikaona haiwezekani mimi nihusike kwenye kumuumiza mtu. Huu sio muziki tena wa vita hii ya kuuana. Nikahama kwenda kumtetea Platinum na kumwambia pita hapa, madini yasio, watu wasio. Mimi nikiwa Madale natoa watu nje zaidi ya 10 wa 8. Nikitoka nje pikipiki yangu imetolewa upepo. Sasa unawajua watu. Mimi nikiwa na Diamond naangalia watu na unafikiri babangu mzazi yule. Love. Love. Mimi sina mshahara nani pale Wasafi. Kabisa. Lakini mimi huwezi kumzingua Diamond. Nikakuacha. Kwa jinsi alivyoniheshimisha. Huwezi kumzingua Simba nikakuacha. Lakini kwa hili mimi nilionikuta, kiukweli nimezarurisha. Yaani nimepata aibu kubwa sana. Wamenichafua sana. Napambana sana. Mimi ni mtu ambaye napambana sana. Ukiwa okay, waombe hata wasanii. Nataka su tiketi, nataka su nini. Mimi nafanya. Cheka tu nafanya. Mimi silipwi bro. Nafanya cheka tu. Tap, na post cheka tu. Silipwi cheka tu. Isiaka Mmakundalini alikuwa cheka tu. Anachukua fedha za baadhi ya matangazo. Sitaki hela kachukua Issa Azam. Anakaa kimya. Kumbe kule ile anatoka anaambia nachukua mimi. Hadi kujua hivi. Basi tu watu wanakupenda wanakuambia. Nikamwambia Simba, sijakuchukua hata 100, hata shilingi 100. Ile wewe love. Anatokea mtu mmoja tu unaniua. Huwezi kuwa mimi. Mimi na shughuli nyingi nyingi na kilevi. Pesa yangu inatosha mimi na familia yangu. Mama yangu ni mmoja. Mama yangu anaumwa kisukari. Tafuta zile dawa vyake nini, mwangalie mama yangu nini. Ifikie hatua watu na watoto wao na familia zao wanaopambana, tuwaheshimu sana. Tuwaheshimu sana. Kwa hiyo mimi ndio maana nisema interview itakuwa ya mwisho kusema na sitaongea tena. Kila ateni jaji, yaani watu ambao wako na Diamond mimi nawajua. Ila snitch kabisa nawajua. Na itafikia hatua vitu vyote vitakuwa wazi. Kabisa nakwambia. Kabisa nakwambia kabisa. Yaani kwa watu wako na Diamond lakini ni snitch. Mimi najua kabisa. Washatuzingua, washahama, washaondoka, washatutukana, washataka kupiga mawe. Mimi nawajua ujue. Ila Simba Diamond roho yake ni mtu ambaye anasahau mapema sana. Alafu anaamini mapema sana. Sababu ana vitu vingi. Ila mimi ndio maana kesi huwa naomba nitangulie kufa mimi. Sababu akianza Simba nitakufa na watu. Kwa jinsi alivyosaidia watu. Kwa jinsi alivyojitoa. Diamond ifikia hatua anagombana na watu kisa HARMONIZE. Diamond ifikia hatua haongei na ndugu zake kisa HARMONIZE. HARMONIZE alichomfanya Diamond alipagawa. Kila anachoambiwa anaambiwa hivi naota au anatoa audio zake HARMONIZE, anatoa audio zake. Aamini. Kwa hiyo ni maisha ambayo sisi ambao tunaojua karibu. Mimi bro ni mtu mzima. Anipate HARMONIZE, anipate Diamond, anipate Alikiba. Wanakuwa wote nawaona. Wanakuwa nawaona, mimi na vyangu ujue.
Mimi nimeweza kupanga mwaka 2000, napanga chumba Mbagala Maji Matitu, nalipa chumba 3000 cha giza. Kwa mtu mimi najua sana kupambana. Afu nikaoa. Afu nikaoa tena. Mke wangu wa kwanza Msambaa ana watu watano. Nimeona kuoa kwa Wasambaa Tanga. Harusi hiyo ilikuwa ni G. Harusi yangu ya pili nimeoa no mchango, nikaalika watu. Simba akaja. Kwa hiyo ni maisha ambayo yapo. Sichafui mtu kabisa. Sijawahi kuongea uongo kwa mtu yeyote. Mange alinipost before tukiwa CCM, akanisifia sana na kofia yangu. Baadaye nilipata watu wangu mapacha akaniponda sana. Na watu wangu wale, oh bwana katuma na Makonda. Makonda alituma watu wake waleta vitu nyumbani. Akaposti picha yangu na mapacha yangu. Kama mtu anayekumbuka ambaye alikuwa nani Mange before. Aliposti mimi niko mimi, askari wa Makonda na wanangu wale mapacha nimewashikilia. Akaposti ile picha. Kwa Mange hajaanza leo kunifuatilia. Lakini sina ubaya mimi na mtu. Akaona nitaanzia wapi? Kwa huyu mwanamke huyu alompelekea habari. Asijua mimi habari zangu. Ana fake. Sasa mwisho wa siku sasa anakaa anaangalia kwenye akaunti yangu kuna nini ndio aposti. Sasa unaposti niko na Lampard kwa JM. Unaposti niko na Lampard siku kwenye birthday. Tupostie picha ya chumbani hata moja tu. Ya chumbani tu, hata kama tumevaa nguo. Ya chumbani tu. Sababu Lampard ana mke wake, ana mpenzi wake, ana raha zake. Mimi na mke wangu na mpenzi wangu na raha zangu. Lampard ana nyumba zake, mimi na nyumba zangu. Yaani uzuri wote tuna manyumba. Yaani hamna hata mtu mmoja ambaye anapanga. Wote tuna manyumba. Yaani hakuna mtu anayepanga. Nashukuru Mungu, alhamdulillah, tuna manyumba. Sio nyumba, tuna manyumba. Mishe nyumbani kwangu nagawa maji bure wa Dasco. Ninaongea na Wasiwasi akaniambia atakuja kwangu. Nagawa maji bure wa Dasco. Nagawa wananchi. Na heshima kubwa sana Pugu. Kubwa sana. Unatoa heshima yangu kwa maslahi yako na hela zako. Mimi nashukuru sana, I love sana, maisha ndio alivyo. Lakini ukiwa unajui jambo kabisa la mtu, unajui kabisa jambo, kaa kimya. Ukiwa mjui mtu, kaa kimya. Kabisa na mimi niko lodi, na watu, naongea na watu. Hii imeniuma sana. Sana sana. Yaani utaongea tu, mbona kalia? Mbona ongea ongea? Siku ikikukuta wewe ndio utajua. Hamna kitu kika na ushahidi wako. Toa ushahidi. Hatutaki story. Toa ushahidi. Mwenyezi Mungu atamlani alomtumia story, Mwenyezi Mungu atamlani alopost. Mwenyezi Mungu atawalani watu wote ambao wananimesheni mimi. Atawalani wote. Na sasa hivi uzuri wa sasa hivi Mwenyezi Mungu sio nitalipa mbinguni hapa hapa. Kila kitu tutaona. Ila sijawahi kufeki mimi. Kabisa nakwambia. Lampard imebeba watu wengi sana. Tunafanya kazi hapa kama 52. Deliver, duka la chini, duka la juu. Ni nadhani unaona wewe dukani. Ni watu wazima, yani watu wazima. Sisi tuna wanatuzidi umri. Yetu tumewaajiri. Wana familia zao, wanawake zao. Sisi hatuwaombi pesa yao. Tunaomba dua zao tu kwa jambo hili. Dua zao tu. Watusalie kila mmoja sasa raka mbili mbili tu kwa ajili ya jambo hili. Kwa sababu hawa ndio riziki yao iko hapa. Unaua brand ya Lampard Electronic. Why? Why Lampard Electronic? Kwa nini usiwe brand ya Zanuri? Kwa nini usiwe brand ya Tosh? Kwa nini usiwe brand ya Master Rim? Kwa nini usiwe brand ya Dick Sound? Kwa nini usiwe ya Master Key? Why Lampard Electronic? Ndio shangae vita hii imeanzia juu. Inakuja sasa inakupa mimi. Hakuna duka kubwa Kariakoo wanaouza vifaa vya elektroniki waaminifu na wanaouzia serikali 100% kama Lampard Electronic. Na wala hawaringi. Lakini ya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.